Kuna magonjwa mawili na unatakiwa uumwe moja kati ya hayo mawili. Unachagua nini? Hapa ukimwi, hapa corona. Unachagua nini?
Corona.
Jina lako nani? Tuanze na jina kwanza.
Kwa majina naitwa Catherine Maua, ni mwanafunzi wa kidato cha tano, taasisi ya KLF.
Okay. Kwa hiyo tunachagua ukimwi, tunachagua corona.
Nachagua corona
Kwa sababu gani corona?
kwa sababu kwanza corona yani ni gonjwa ambalo yani linafahamika, ambalo linaweza kuepukika haraka. Kwa mfano, hizi chanjo zilizokuja, yani mtu anaweza akapewa hiyo chanjo na akapona kwa haraka. Yani ukimwi yani ni kitu endelevu ambapo unakuwa unatumia dawa kila siku na endapo utaziacha, yani unaweza kuwa ukapata athari nyingi sana.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo unachagua corona.
Corona.
Tuhamie upande wa pili. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rahma Muhammad.
Rahma. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Heri.
Heri.
Ramadhani tunaanza hapo lini? Kesho kutwa unafunga?
Ndio.
Unaweza kufungaje ukiwa shule?
Naweza kufunga. Kufunga ni imani tu.
Funga ni imani. Corona ukimwi, bora umwe nini?
Mi pia niko upande na mwenzangu, bora corona.
Haya, sasa kama wewe corona sawa. Wewe
Mi kwanza kwa majina naitwa Adelina Constantine.
kidato cha ngapi?
Cha tano.
Corona ukimwi, bora umwe nini?
Bora ukimwi.
Bora ukimwi. Kwa nini ukimwi?
Kwa sababu first of all ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini, ila ule sio ugonjwa. Kwa hiyo hata kama nikiumwa kuna dawa ambazo nikizitumia zitanisaidia kuondoa nini? Yale maumivu ambayo nakuwepo nayapata.
Kwa hiyo ukimwi sio ugonjwa, na ndio maana unataka uumwe.
Yes. Sio kwamba nataka, hapana, yani kama kitokea, yani kama kitokea nikichagua basi angalau ukimwi.
Ala ukimwi. Lakini swali langu limesema uumwe corona, uumwe ukimwi, bora uumwe nini? Umesema bora ukimwi.
Ukimwi
Lakini kumbe hapo hapo ukimwi sio.
sio ugonjwa, ila
Kwa hiyo bora uwe na upungufu wa kinga mwilini.
sio bora, ila inatokea. Inatokea kwa mfano kama unazaliwa nao, maybe kuongezewa damu hospitalini, kitu kama hicho, na masuala ya ngono hivyo.
Okay, swali lingine. Kwa unachokisomea sasa hivi ukimaliza vizuri ukamaster ukawa na vyeti vyako safi kabisa, kiwango gani cha chini cha mshahara huwezi kufanya kazi?
Mimi 800,000.
Hutaweza kufanya kazi ya 800,000.
Yes, siwezi kufanya kazi ya 800,000.
Unachokisomea kina deserve kulipa shilingi ngapi?
5,000,000.
Milioni 5.
Yeah.
Mwisho chini chini ndo wamekuonea mshahara shilingi ngapi?
3.5 milioni.
Milioni 3.5. 800,000?
800,000? 800,000, 800,000, 800,000. Hapana.
Huwezi kufanya. Bora tukalime.
Sio ni Karima, bora nifanye kazi nyingine kuliko nifanye kazi alafu nilipwe hiyo 800,000.
Sawa. Hapa 800,000 kuwa secretary wa ofisi fulani, kule milioni 3.2 kuwa house girl. Bora unaweza kufanya?
Cha kwanza sipendi kutumikishwa.
Upendi?
Kutumikishwa na mtu.
Kwa hiyo huwezi kuwa house girl.
Siwezi.
Hapo sasa tumefaulu. Ya Mungu mengi yakatokea ukadunda. Utaitumiaje elimu yako?
Mungu kama hatojalia elimu yangu nitaitumia vipi? Cha kwanza napenda kilimo. Kwa hiyo nitaenda kijijini kule kwa bibi, kuna mashamba nini, nitakuwepo nafanya hivyo hizo kazi ya kilimo na ufugaji pia.
Wow. Rahma, kwa tunachokisomea unahisi tuna deserve kulipo shilingi ngapi? Yaani hiki ambacho tunakisomea sasa hivi, huko hapo umekaa bwenini au urudi nyumbani unapambana unakomaa, unahisi mshahara kiasi gani una deserve kulipwa?
Kuanzia milioni 1 kupanda juu.
Kuanzia milioni 1 kupanda.
Juu.
Sasa ikatokea kuna mtu ana kama 500,000 hivi, unaweza kufanya?
Alafu watu tu hawajajua. Unajua ofisi nyingi sana mabosi wetu wanaangalia vile unavyoenda kwanza kufanya kazi mara ya kwanza. Watakwambia mshahara ni mdogo, si tunakulipa si kiasi fulani, vile wanakupima pia imani yako. Kama utakataa watasema yani huyu mtu ni mtu ambaye anaringa sana na hata ukimpa kazi asifanye vizuri. Alafu na kama hivyo utakubali, unaweza ukafanya kazi vile jinsi unavyoendelea kufanya kazi vizuri na unavyoishi na bosi wako vizuri, unashangaa tu anakuja na kuongeza mshahara. Kwa hiyo ndio hivyo unafikia malengo yako vile ulivyokuwa unavyotaka wewe.
Seriously? Kiasi gani cha mshahara huwezi kufanya kazi?
Chini ya 500,000.
Chini imeisha hiyo.
Ya 500,000.
Kwa tunachosoma sasa hivi tuna deserve kulipwa shilingi ngapi?
Ah, Yaani kwa hapo mi siwezi kupanga kwa sababu kwa kitu changu ninachosomea mimi hapa kina mambo mengi.
Sawa.
Lakini unaambiwa mambo mazuri hayataki haraka. Kwa hiyo kile kidogo pia unachoanza nacho sio mbaya. Yaani ukianza na kidogo, kwa sababu endapo utaanza na kidogo ndio pale ambapo kinini kitapanda kuwa kikubwa kutokana na wajibu wako wa kazi. Kutakuwa unaweza ukapewa favor tofauti tofauti, maybe ukafanya kazi vizuri ukaongezewa mshahara, yani kwa hivyo.
Una miaka mingapi?
Mimi sasa hivi na miaka 19.
Miaka 19. Utu uzima sasa hivi. Una miaka mingapi?
18.
18.
Mwamkieni basi. Hamtaki kumwamkia?
Tutamwamkia baadaye.
Yaani sisi ndo tunaenda huko huko yani.
Kati yenu nyinyi watatu nani ana mahusiano?
Mahusiano, yani mahusiano ya kivipi?
Mahusiano, boyfriend, girlfriend, boy lover na girl lover. Una mahusiano?
Mahusiano.
Kweli, kuwa mkweli, Mungu anakuona. Ramadhani inakuja hii. Ramadhani inakuja.
Yeah.
Una mahusiano? Ha? Una mahusiano?
Hapana, sina.
Eh? Eh? Huyu amesema ya. Nataka nikuulize swali dogo. Ni kiwango gani cha pesa unaweza ukapewa ukamwacha mpenzi wako sasa hivi?
Mapenzi sio pesa. Mapenzi ni kula kupendana, kukutana mioyo ile miwili kabisa mkapendana. Ila ukisema uangalie pesa hamwezi mkafika popote.
Mbona una experience na umesema una mahusiano? Umejulia wapi?
Ngoja sasa nikwambie.
Niambie, toboa bwana. Siri inafichuka. Eh?
Amna, sio kama experience, sijui siri inafichuka. Yaani nilikuwa nayo. Ila kwa sasa break.
Mmeachana.
Yes.
Oh my God, tusikitike kidogo. Kwa nini?
Mi si believe katika hivi vitu viwili.
Kipi na kipi?
Yaani chuo na advance. Yaani mi si believe katika hichi kitu viwili. Yaani mtu eti kuwa na mahusiano chuo na advance, mi si believe. Kwa sababu mtu akienda huko chuo yaani anabadilika sana.
Kwani wewe advance huwezi kubadilika?
Hapana.
Wewe tukienda kununua miogo huko nje?
Haturuhusiwi hata kuvuka pale getini.
Wacha bwana.
Real.
Kwa hiyo unataka mpenzi wa aina gani? Ambaye asomi ama
Hamna, awe level na mimi. Yaani kama tuko advance tu advance wote, tukienda chuo tunakuwa pamoja.
sawa level moja, lakini sasa wewe unakaa huku, ina maana huko huku bwenini siku zote unaishi huku, yeye yuko nyumbani, hata kama level moja, tunafanyaje hapo?
Yeah.
Au unataka na yeye awe boarding, mwanaume naye akae huko shule ya boys?
Ndio maana hata kikaa pia sio mbaya.
Oh, okay. Kwa hiyo yule level moja yule ambaye alikuwa anakutongozaga sasa hivi ushamkubalia kwa sababu mko level moja?
Amna, bado sijapata.
Bado hujapata. Se, pole.
Thank you.
Pole. Ila maombi si yako mengi. Maombi yako mengi. Bana, asante sana.